Speaker, kijana kushikwa mbele ya wazazi, wazazi wakauliza, wakasema hao ni polisi kutoka Nairobi. Mr. Speaker, ni uchungu huyo mzazi ukisikia akiongea kwa kamera, yani nimefeel mimi mwenyewe mahali nilikuwa, machozi ilitoka. Mtu anashikwa mbele ya wazazi wake, analetwa Nairobi 24 hours ati amekufa. Alafu hata nyinyi polisi, nyinyi ma DCI, si mungeficha hiyo mwili, mtengeneze statement mzuri ile mnaweza kuja nayo kwa media, muambie Wakenya na tuingie box. Polisi anatoka anasema ati huyu jamaa alipiga kichwa kwa ukuta. Sure. Mtu mwenye umesoma kama we mwenyewe kujipiga ni uchungu, unapigaje kichwa kwa ukuta mpaka ukufe? Mr. Speaker. And Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, kama hapa Soweto ndio akukosagi mtu kwa seli. Kamukunji iko town ya katikati ya town. Na saa hii ukitembea town, vijana wanasanywa, wanapelekwa kwa Mkunji. Huyu alijikuta aje seli peke yake kama sio deal? Alafu serikali imeshajua, kwa sababu raia inakuanga na hasira, wanasema ati OCS mwenye alikuwa kwa duty na maaskari wenye walikuwa kwa duty ati wamepewa off. Au maaskari hawapewangi off, watapigwa transfer, wengine wapelekwe Uluyani, wengine Ukambani, wengine Kajiado, wa Kajiado wakuja hapo town kufanya kazi. Na ndio unaona watu maaskari.